Nilisoma kitabu cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 29. Maandiko yanasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kulikuwa na kiwete mmoja na kipofu mmoja. Hawa wote walikuwa na udhaifu. Kiwete alikuwa na udhaifu wa kutokuweza kutembea, lakini kipofu alikuwa na udhaifu wa kutokuweza kuona. Lakini hawa wote walikuwa ni marafiki. Wao walikuwa marafiki, lakini kila mmoja alikuwa na changamoto ya kwake. Bwana pesa sana. Sasa hawa watu walikaa pamoja, Isaya 40:29. Walikaa pamoja wakazungumza juu ya changamoto walizonazo. Mwenzake akamwambia, mimi bwana, kweli nina macho lakini sina miguu. Kwa hiyo ninapotaka kutembea kwenda eneo moja huwa napata shida sana. Kwa nini? Nina changamoto ya kutokutembea. Kipofu naye akasema, heri yako unaona, lakini mimi sioni. Kutembea kwangu sio tatizo, lakini issue ya kuona ndio tatizo. Bwana Kristo sana. Ingekuwa watoto wa mjini wangesema ni heri nikawa na macho nikakosa miguu. Kwa nini vitu vingi vinanipita nisivione? Haleluya. Kama umewahi kupita kwenye ujana, unaweza ukawa umekaa na vijana wenzako, alafu anakuambia cheki yule du yule, asemkali vibaya. Kwa hiyo wewe utaanza kujenga, yaani maanake kama huyu ni kipofu anajenga hisia, haoni, anaambiwa asie ni mkali kweli, ameumbika kweli. Anajenga picha hisia lakini haoni. Maana kama ikiweza anasema mimi naona, ila huyu haoni. Bwana pesa sana. Haleluya. Sijui kuna unafuu hapa. Huyu haoni, lakini huyu mwingine anaona. Lakini wote wana changamoto. Bwana pesa sana. Sasa ule udhaifu waliokuwa nao wao katika kuzungumza wakageuza udhaifu na changamoto walizokuwa nazo kugeuka kuwa baraka. Haleluya. Unajua ilikuwaje? Hebu waje watu wawili, kijana mmoja na mwingine njoo. Sasa huu ni mfano, sawa? Mfano hauna uhalisia na ukweli. Just ni mfano, sawa? Sasa wakakutana, sema bwana, mimi bwana na changamoto, mimi mwenzako sitembei. Sasa mtu asiyetembea kaa chini, maana utembei. Kaa tu, kwani kuna shida gani? Unaelewa vizuri? Kaa tu. Kuja na miguu kabisa. Kwamba mimi tuchukue kitu kilichokuwa umekalia au isha pamoja, chukue kupe picha. Haleluya. Wewe tena wewe kaa tu chini. Kaa hapa. Unanielewa vizuri? Hawa wakipiga story sasa wewe uliyekaa chini maana yake hauna uwezo wa kutembea. Washa maiki. Wanaongea hapo. Yaani mzungumzie changamoto mlizonazo. Hebu ongea.
Sasa mimi sina uwezo wa kuona, inanipa wakati mgumu wakati wa kufanya mambo yangu, siyafanyi kwa umakini wala kwa sababu siyaoni, siyafanyi navyotaka.
Mi changamoto yangu kutokutembea, siwezi kutembea ila kuona naona.
Ila kuona naona. Unaona sasa hizi ndio changamoto walizokuwa nazo. Sasa katika kujadili hivi wakapata wazo kwamba wewe mwenzangu unaona, mimi sioni. Sasa hapa tunaweza tukatatua nini Matatizo yetu, udhaifu tulionao ukageuka kuwa nini? Baraka. Sasa wazo lilikuwepo kwa hawa ni wasemee kwamba Bwana wewe unaweza wewe hauoni, labda lesi kwamba hivyo. Geuka sasa. Sasa idea ni kwamba unibebe mimi ninaye ona. Unibebe mimi ninayefanyaje? Ninayeona, niwe mgongoni. Alafu mimi ndo nitakuwa macho yako. Kwa hiyo wewe ni kukuelekeza kwamba bwana, hapo unapopita sio. Pita huku, pita hapo, hapo kuna shimo, kwepa, twende. Ila jamaa yuko wapi? Mgongoni. Sasa watu mdogo njoo hapo. Elewa vizuri. Fumba sasa macho. Kabla hujambeba, hebu fanya hivi. Kuna mtu ana nguo tumfunge huyu, uone. Mtu mmoja mfunge huyu. Hiyo kubwa sana, ndogo ndogo. Funge tu, lete ya. Kamfunge mwenyewe, funga. Uone kitu hapo. Ngoja sasa, wewe unapenda kubebwa, tulia pale. Sasa usifunge na pua. Jamani, anatakiwa apumue. Haya. Sasa bwana, haya. Mzee, panda sasa. Unaona sasa kwamba bwana wewe huoni, ila mimi nafanyaje? Naona. Sasa huyu anayeona manake ndo anaangalia, anamwambia twende. Mwambie kata hapo Kata kona hivi. Unaona? Anaenda nyosha tu. Nyosha. Unaona? Anampa maelekezo, wanakwenda, lakini mmoja haoni, mmoja anaona, mwenyewe vizuri, wanaenda. Haya, geuka, mwambie geuka rudi. Mwenyewe vizuri, wanakuja, wanaelekea, wana udhaifu, anamwelekeza yeye. Unaona? Unaona hapo? Unaona? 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 Mkono wa kushoto anamwambia. Kwa kushoto. Nyoka. Hata kama kushoto, kama wewe. Unaona vizuri? Maelekezo, lakini wana haleluya. Sijui umeelewa vizuri. Wana changamoto. Wana udhaifu. Wanaugeuza ili ufanyike baraka kwa kila mmoja. Bwana pesa sana. Kwa kila mmoja wanaugeuza. Kaka yetu, sikiliza nikwambie, kwenye maisha haya tulio nayo, kila mmoja ana mapungufu alionayo, ana udhaifu ulionao. Unapotambua udhaifu ulionao na mwenzako akatambua udhaifu wake, mnaweza mkashare, mkatengeneza kitu kimoja ambacho kikakuondoa kwenye ile hali ambayo ya kutokushindwa na kujikuta jambo fulani umeliweza. Bwana pesa sana. Nikutolee mfano. Ukiwa hauwezi kufunga, ukifunga ikifika saa 5 umeshakula. Hauhitaji uwe na mtu rafiki ambaye unasema pray partner, ambaye huyu ndio atakuwa anafunga naye na kuomba, ambaye na yeye ikifika saa 4 ameshakula, mtafeli. Kwa nini? Wote mna madhaifu yale yale. Sasa ukitaka kuvuka, tafuta mtu ambaye unaona huyu ana kiwango hiki na hiki kiwango chake, nikiwa naye udhaifu wangu utageuka kuwa baraka kwenye hilo eneo. Kwa nini? Manake nikitembea naye huyu, napotaka kufungua kama nimefunga, nakwambia acha hiyo, acha hiyo, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Kwa ile kukwambia songa mbele, utapiga hatua, lakini na yeye pia kuna eneo ambalo utakuta anashindwa, unaweza ukamsaidia. Hawa viwete, huyu kiwete na huyu kipofu, wote walikuwa na changamoto. Lakini mimi nachotaka kujifunza kutoka kwa mfano huu, nje ya andiko, walikaa kwanza, kila mmoja akaona na tatizo.
Kila mmoja akajiona na tatizo kwamba mimi siwezi kutembea, ni tatizo nilionayo. Akaikubali ile hali alionayo. Baada ya hapo, kila mmoja akanatafuta solution, nini nifanye ili nitoke kwenye tatizo nilionalo. Sikiliza, watu wengi tuna matatizo kwenye maisha yetu, lakini kinachofanya pengine tusitoke ama Mungu asitufungue ni kwa sababu tumekataa kuyataja madhaifu yetu ama kuyakiri na kuyaweka wazi. Mimi nampenda Jennifer mfano. Kwa nini yeye amekiri? Manake ni udhaifu uliokuwepo, ni tatizo lililokuwepo. Ili atoke kwenye tatizo aliyokuwa nalo, ni lazima akiri kwamba hii ni changamoto ambayo inanitesa. Na baada ya hapo, manake Mungu anaanzia hapo kumsaidia mtu aliye na changamoto na aliye dhaifu. Kwa nini amesema udhaifu wangu ni eneo fulani? Huyu kiwete akasema siwezi kutembea, kipofu akasema sina uwezo wa kuona, wakasemeza mimi nina uwezo wa kuona, utanibeba na wewe utatembea, tutakwenda kwa pamoja. Maana yake madhaifu nilionayo yana uwezo wa kugeuka kuwa baraka. Madhaifu nilionayo yana uwezo wa kugeuka kuwa baraka. Changamoto unazozipitia zina uwezo wa kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Sikiza nikueleze, napozungumza kwa habari ya udhaifu, usiongelee tu udhaifu wa mwili, usiongelee tu udhaifu pengine wa kutokuwa na kiungo. Nazungumza madhaifu ni changamoto mtu alionayo kwenye eneo lolote lile, manake linaleta changamoto. Madhaifu unapoyaona, changamoto unapoiona, ukiangalia kwa jicho la tatu, inaweza ikageuka kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Turudi kwenye andiko. Biblia inasema kwamba huwapa nguvu wazimiao. Anawapa nguvu wazimiao. Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao. Anawapa nguvu wanaozimia. Manake kuzimia ni changamoto, kuzimia ni tatizo, kuzimia ni udhaifu. Lakini yeye Bwana anasema nawapa nguvu wale wazimiao. Manake kama kuna mtu anayezimia, yuko anayesababisha mtu huyo azimie, na anayezimisha watu walio wengi ni shetani. Napozungumza kuzimia, nazungumza katika nyanja mbili: kuzimia kiroho, kuzimia kimwili. Kuna watu leo tunaishi lakini tunaonekana ni watu tuliozimia. Haleluya. Hivi mtu aliyezimia ni mtu wa namna gani? Unajua, unapozungumza kuzimia ni kitendo cha mtu kuishiwa na nguvu, lakini pia na ufahamu wake kupotea. Lakini huyu mtu bado anakuwa anapumua, yuko hai, lakini amezimia, haelewi kinachoendelea, hana uwezo wa kufanya vitu fulani kwa sababu amezimia. Bwana pesa sana kwa ile hali ya kuzimia unayoijua. Lakini kuzungumzia kwa habari ya rohoni, kuna watu tunaishi leo tumekwisha kuzimia. Kwa nini? Yako matukio ambayo yamepita kwenye maisha yetu yametufanya tuzimie. Ziko taarifa ambazo tunazipata zimetufanya tuzimie mioyo, imetufanya tusiwe na nguvu tena ya kuendelea, imetufanya tukate tamaa. Lakini Bwana anasema huwapa nguvu wanaozimia. Ukimwona mtu amezimia, kipo kilichomfanya azimie. Mtu anapopata taarifa mbaya inamfanya azimie. Mtu anapofiwa na mtu anayempenda, wakati mwingine analia mpaka anaishiwa na nguvu, anazimia. Kwa nini? Ni taarifa ambayo imeleta shida ndani yake, inapelekea kumfanya azimie. Bwana pesa sana, anazimia. Sasa kwenye maisha tulionayo, kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu tunaishi lakini ni watu ambao sawasawa na mtu aliyezimia. Yaani uko hapa lakini ni mtu aliyezimia. La, uko hapa lakini kuna eneo fulani.
Haliko sawa kwenye maisha yako, umezimia. Uko hapa wewe na mume wako una misuguano, unasema niliolewa kwa bahati mbaya, huyu mwanaume ipo siku nitamuacha. Manake kwenye hilo eneo umezimia, ufahamu haupo. Shetani ameushika, ameweka ufahamu mwingine na umezimia kwenye hilo eneo. Lakini Bwana anasema asubuhi ya leo ya kwamba yeye huwapa nguvu waliozimia moyo. Nazungumza na mtu uliyekuja umezimia, umekata tamaa kwa taarifa zilizoko mbele yako, hata kama wakati mwingine adui ameachilia mashambulizi ili ya kufanya uzimie, lakini Bwana anasema huwapa nguvu waliozimia moyo, wataweza kunyanyuka tena na kwenda mbele. Sema amen. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huwapa. Bwana apewe sifa sana. Huwapa nguvu wazimiayo moyo, wanaozimia. Manake nini kinachomfanya mwanadamu azimie? Yeye anasema nawapa nguvu wazimiayo moyo. Maisha tulionayo tunapitia vitu vingi sana. Watu vinawafanya wajikatie tamaa. Shetani anaachilia vitu ambavyo unaona unafikia mahali unasema siwezi. Unaposema huwezi, manake kama ni mtu mwenye imani, kama ni mtu ambaye unasali, kile kinachokuja kwenye maisha yako kimekuja kukutikisa ili ushindwe kuendelea mbele. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana unaona mtu anasema yaani mimi sasa basi nimefikia mwisho kwenye ile eneo. Kwa nini? Umezimia. Lakini Bwana anasema yeye huwapa nguvu wazimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hao watu waliokuwa dhaifu, udhaifu mtu alionao, kuna wakati mwingine unaweza ukamfanya azimie moyo. Ni udhaifu, ni ugonjwa, ni tatizo linakufanya uzimie kwenye hilo eneo. Mimi ni mwanamke kweli, lakini mbona wenzangu wanazaa mimi sizai? Ni udhaifu, ni tatizo. Maanake huyu mtu anaishi kwenye ndoa, lakini moyo wake umezimia. Shetani ameachilia tatizo ambalo linatengeneza udhaifu. Lakini tunaona hawa, kiwete huyu na huyu aliyekuwa kipofu, wao wakakaa wakasema, pamoja na kwamba tuna udhaifu, lakini shetani pamoja na udhaifu tulionao hatukubali kuzimia, lazima tulione kesho yetu. Sisi tutaungana ili madhaifu haya tulionayo yafanyike baraka. Manake shetani atatuona tunatembea hivyo, tumekwisha kubadilisha kuwa udhaifu kufanyika kuwa baraka. Na mimi leo nataka nikueleze kwamba matatizo ulionayo, changamoto ulizonazo, rika pasika Bwana leo na kujaza kupata nguvu ya kufanyika kuwa baraka kwenye yale mambo yanayokuliza rabo sakalabosika. Wakati mwingine yamekuja ili Bwana umuone kwenye hilo eneo, umuite kwenye hilo eneo, na hatimaye ile changamoto igeuke kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wakati hawa wamebebana, hata kama waliposhuka mahali wakakaa, hakuna mtu ambaye anamwambia wewe umefanyika, yani mimi bila wewe, bila mimi wewe usingefika hapa. Manake hata wewe unasema bila wewe na wewe usingefika hapa. Manake tunategemeana katika jina la Yesu. Changamoto iliyo kwako mbele yako iangalie vizuri. Wakati mwingine unaidharau ama wakati mwingine unaipiga teke, lakini imekuja ili kutoe pale ulipo na uende mbele zaidi katika jina la Yesu. Hawa bila kuwa na changamoto wasingetafuta namna ya kuweza kutembea pamoja, wasingetafuta namna ya kuweza kutatua tatizo lao. Leo nakueleza ya kwamba udhaifu ulionao, changamoto ulionayo, yamkini ni baraka za kwako. Mungu akupe macho kuweza kuiona, uweze kwenda mbele. Sema amen. Haleluya. Geuza changamoto kuwa baraka. Wakati mwingine siangalie kwa mtazamo mwingine. Hawa hawakujidharau, wakasema tunaweza tukafanya kitu, na dunia ikashangaa katika jina la nani? La Yesu Kristo. Inawezekana tukafanya mambo na watu wakashangaa, wakasema haya mambo Yamewezekana vipi? Yamewezekana kwa nini? Mungu amewapa maarifa ya kugeuza udhaifu kuwa baraka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakasemezana, wakasema hapana, tunaweza tukawa na tukafikia kwenye malengo. Leo Mungu anasema wazimiao moyo, mimi ninawapa nguvu. Sikiliza, kuna vitu vinakuja ili uzimie. Katika kuzimia, ili uchukue hatua ya kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna watu kabla hujazimia, kuna wakati mwingine hauwezi ukamjua Mungu, lakini unapozimia, manake ni changamoto itakayosababisha uanze kumtafuta Mungu. Kuna watu ambao Mungu anaweza kaliacha jambo lije mbele yako ili umtafute yeye, ili akuvushe hatua moja kwenda hatua mbele, kwa sababu bila hiyo changamoto pengine usingetoka hapo ulipo. Haleluya. Ndio maana anasema huwapa nguvu wazimiao moyo. Ili Mungu akupe nguvu, manake umechukua hatua za kumtafuta kwenye hilo eneo ambalo unahitaji kumuona. Na ndio maana anasema mimi nawapa nguvu wale wazimiao moyo, waliozimia moyo kwenye ndoa zao, waliozimia moyo kwenye kazi zao, kwenye huduma zao, kwenye chochote. Manake leo tarajia Bwana anakwenda kukupa nguvu kwenye hilo eneo, na utamuona Bwana, hautozimia tena katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanatembea kinyonge kimawazo. Yaani unatembea unajihukumu. Yaani unatembea mwenyewe unajihukumu, umeshazimia, mawazo yamekuzimisha. Yaani unatembea upo upo tu, hata kwenye ibada hapa, yaani upo upo, umeshazimia. Yaani kuna mtu haelewi hata kinachoendelea, anasema huyu amalize tuondoke. Kwa nini? Yaani ameshazimia, yupo yupo. Mimi nakwambia leo Bwana anakupa nguvu mahali hapa, na utajiona wewe ni miongoni mwa watu ambao ribosaka upo duniani kwa kusudi maalumu. Usizimie moyo, ishi kwa mapenzi ya Bwana. Ndio maana leo unaishi katika jina la Yesu Kristo. Nimempenda Jenifa, yeye amesema hivi, pamoja na kwamba mimi Jumapili yangu ya kwanza acha wakae huko wenyeji, lakini mimi naanza kucheza kwa Yesu. Kwa nini? Hakuna anayezimia hapa katika jina la Yesu Kristo. Anaanza kucheza, manake hataki kuzimishwa. Na uwe moto katika jina la Yesu Kristo, utembee kwa namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, sema amen, sema amen. Haleluya. Na mimi ngoja nikwambie, wakati mwingine Yesu akikutaka, pamoja na madhaifu ulionayo hutaki kuyasema, ila siku akiamua atashughulika na wewe, atakurusha ndebe zake. Unajua Yesu anarusha ndebe zake, utayasema tu hata kama hutaki. Akiamua kuingilia kati atasema rika pasandabosika rabosika randaba, jina la Yesu Kristo. Na ndio maana leo waliokuwa majambazi wamegeuzwa, sasa wanafanya kazi ya kuweza kuihubiri injili ya Jehova la Yesu Kristo. Wanampiga shetani. Kwa nini walifanya kazi hiyo? Wamerudi sasa, wanaanza kupiga mfalme wa giza. Waliowanga na wao watabadilishwa na Bwana kwa sababu yale madhaifu yao, na Bwana atawatumia kama chombo. Manake ukikataa, Yesu ataingilia kati, ayabadilishe madhaifu yawe baraka. Sema amen. Mwambie wakati mwingine ukiyaficha ulionayo, Yesu ataingilia kati ili ayabadilishe hayo ulionayo yafanyike kuwa baraka. Sema leo, sema leo, Bwana ananipa nguvu, ananipa nguvu mahali popote nilipozimia, nilipozimia na kwenda kupokea nguvu yenye uwezo, sitozimia tena katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Mtu mmoja alifiwa na mume. Alipofiwa na mume, maisha yakaenda. Wakati wanaishi wakiwa hai, ilikuwa unga unga nini, unga unga mwana. Sawa, akafariki.
Maisha kaenda, akapata mtu mwingine, akaolewa. Wakati anashukuru huyu, anasema anamshukuru Mungu sana kwa kumpata handsome boy, amekuwa faraja na maisha yangu tena sio kama yale, yamebadilika. Sasa nikuulize, muulize jirani yako, nikuulize, kwa sababu walikuwa wanaishi kwa kuungaunga na yule baba wa kwanza, baada ya kumpata huyu wa pili ambaye mambo safi, huyu mwanamke alikuwa anashukuru kwa maana kwamba yule kuondoka kukutana na huyu ambaye mambo safi, au alikuwa anashukuru kwa ajili yao? Na swali langu, kwa nini huyu wa kwanza aondoke, amwache huyu mama yupo, alafu huyu mama apate tena mtu mwingine aolewe tena kwa ndoa na mambo yakiwa safi, tofauti na hii ya kwanza? Sikiliza, kila jambo linapotokea kama ndani yake lina mkono wa Mungu, shukuru. Na ndio maana kuna wakati mwingine tuna uwezo wa kulia, tukalia kabisa hapo mpaka ukasema Mungu hayupo. Yaani ukiletewa clip ya mtu alikuwa analia, anasema wewe Mungu haupo, nilikuwa nampenda sana sana sana. Alafu akavuka kwenye hiki kipindi akaolewa, ukachukua ile clip anasema you are handsome, oh you looking so mwah, nilichelewa kukupata. Haya, alafu lete ile clip ya huku wakati anaungua uunganishe na hii huku, huku analia anasema tampatapi kama huyu na nini na nini, alafu hii hapa. Mungu hachunguziki wewe. Hachunguziki. Mwachege tu awe kama vile alivyo. Ndio maana nasemaga hivi, aliposema kwamba tushukuru kwa kila jambo, tushukuru, sisi ni binadamu, kwa sababu wakati mwingine hatujui Mungu anawaza nini. Haleluya. Hajui anawaza nini. Kuna watu wameingia bungeni kwa sababu ni walemavu wa miguu, wanakula mshahara wa ubunge, wanakula mamilioni ya hela mwisho mwezi. Umeelewa vizuri? Sasa huyu naye pengine kabla hajapata ile nafasi alisema ningekuwa kama yule mtu anayesukuma mkokoteni na miguu yangu inakwenda. Baada ya kupata ile nafasi alionayo anasema Mungu nakushukuru kwa hii hali, ndio imenipa nafasi hichi cha kuitwa mheshimiwa. Udhaifu alionao mtu una uwezo wa kugeuka baraka. Yaani ukubali vile ulivyo, alafu uone udhaifu ulionao una uwezo wa kugeuka kuwa baraka. Kwa nini umeugeuza? Ndio maana wako watu waliozaliwa hawaoni, hawatembei, lakini leo wana noti hata zaidi ya mimi na wewe. Wanakaa na wakuu. Kwa nini? Ule ule udhaifu waliokuwa nao umegeuka kwenye maisha yao, umefanyika baraka. Na mimi leo nataka uyaone mambo ambayo kwako ni changamoto, alafu hiyo changamoto itakwenda kugeuka na ikafanyika baraka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Ione kwamba hili nalo ni shida, manake utaweza kupiga hatua. Ukipata nguvu utapita kwenye maeneo watasema huyu mtu anakwenda kuzimia, lakini watashangaa badala ya kuzimia haukuoni unazimia, ila wanazimia wao na wewe unasonga mbele. Alafu watatafuta wanasemaje, wewe unawezaje kupita kwenye haya? Yuko anayeniwezesha kupita kwenye haya, kwa sababu sizimii. Na ndani ya changamoto kuna madarasa yanayonifundisha, manake niwajue watu, nijue dunia ilivyo. Manake Mungu anaponivusha kwenye hilo eneo, nitakuwa na elimu ya kutosha kuwaeleza watu usizimie kwenye hili, manake hata kwenye hili inawezekana Bwana yuko anataka akufundishe. Sema amen. Haleluya. Muulize Hana kwenye familia yake. Kukosa mtoto manake kulitengeneza mazingira ya kuzimia moyo, lakini kukosa mtoto kulisababisha Hana awe anamtafuta Mungu sana, Mungu sana, akamtafuta Mungu sana. Wakati Penina Ya kwamba mimi nazaa watoto, mimi na watoto, kwa hiyo kwa mume mimi Bwana ndio bora. Lakini ile changamoto ya Ana kutokupata mtoto, aliendelea kumwangalia Bwana, na ile changamoto ikageuka kuwa baraka, akazaa mtu mmoja anaitwa Samueli. Lakini watoto wa Penina hakuna hata mahali anaonekana kwenye Biblia ameandikwa. Na huyu Samueli amekuja kuwa rais, maanake kwa kipindi hicho amekuwa mwamuzi, amekuwa nabii wa Bwana, amekuwa mpaka mafuta wa Bwana, manake ametembea kwa viwango. Leo changamoto ulionayo inawezekana ikageuka kuwa baraka katika jina la Yesu. Manake mwanamke huyu kupitia tumbo lake ribosaka ikageuka kufanyika kuwa baraka, akazaa mtoto wa tofauti. Historia yake mpaka leo tunaisoma. Amefanya vitu vya ajabu na Mungu amemtumia kuwainua watu wengi, mojawapo Sauli kumpaka mafuta, lakini pia mwingine mojawapo ni Daudi, manake amewaapisha wakuu wa nchi na yeye aliwahi kuwa mkuu wa nchi, manake ikulu amekaa katika jina la Yesu. Changamoto ya kwako leo ianze kuiona kwa namna nyingine, na Mungu atakupa fursa. Acha kulialia, mwangalie Bwana ya kwamba kwenye hili kuna jambo gani unanifundisha. Haleluya! Kuna jambo gani? Kuna jambo gani kwenye hili unanifundisha? Kuna jambo gani? Wakati mwingine unaomba kitu kiondoke, unaomba kitu ufanikiwe, unashangaa inakuja tofauti. Ukijipeleleza huoni mahali ambapo umekosea, unasema hapa kuna nini? Muulize Bwana, liko jambo analotaka kufundisha kwenye hilo eneo. Manake kwenye hiyo changamoto liko jambo ambalo limefumbika mbele yake, utaliona na kusema aha, kumbe Bwana ulikuwa na malengo haya. Na mimi leo ninaomba moyo wa kwako leo, kuzimia kwako, Mungu akakupe nguvu katika jina la Yesu kwenye hiyo eneo na upate kuvuka tena. Alafu msi Bwana kwenye hiyo changamoto akupe nguvu ya kutozimia. Haleluya! Anasema hivi tena, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Aha, uwezo uko wa mambo mengi. Anasema anamwongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Aliye na buku atamwongezea, aliye na 10,000 atamwongezea, aliye na uhitaji kwenye hilo eneo atakuongezea. Manake uwezo, usipokuwa na uwezo wa jambo fulani, ahadi ya Bwana ni kukuongezea uwezo kwenye hilo eneo. Ninaona mahali hapo huwa naongea, sina mashaka ya kwamba wako mabilionea, haina shida ya kwamba umezaliwa kwenye ukoo gani, familia gani. Yeye amesema atakupa uwezo, uwezo wa kifedha, uwezo wa kiafya, uwezo wa kuyaona mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Ameahidi kukupa uwezo. Haleluya! Mungu barikiwe sana, barikiwe na Jehova. Haleluya. Unajua kuna watu wamekaa wanasema, angalia, anakwenda kuanguka huyu, anakwenda kuanguka huyu. Lakini kabla ya kuanguka anasema, mwanangu, nakupiga uwezo, nakupiga uwezo, nakupiga uwezo, nakupiga uwezo, nakupiga uwezo. Mungu anakwenda. Mungu ananiambia kwamba kuna mtu mmoja leo, iandike tarehe.
Amina.
Kuna uwezo.
Amen.
Kuna uwezo. Anasema, sikiliza nikwambie, mwanangu, usijione kana kwamba hauna uwezo. Ni kweli unajiona hauwezi, lakini anakuambia mimi Bwana Mungu muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote, mimi Bwana ninakwenda kukupa uwezo mahali ambapo hauwezi, wewe utakwenda kuweza. Jitazame hivyo ulivyo, lakini maadamu umeamua kunitegemea mimi, nakwenda kuibadilisha historia ya kwako. Ninakupa uwezo, uwezo wa mambo ambayo watu watabaki wanashangaa, ila nitazame mimi ninayekwenda kuweka uwezo ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye amesema. Haleluya, haleluya. Uwezo Bwana amesema anawapa uwezo wasiokuwa na uwezo. Yako maeneo kwa akili zetu hatuwezi, yako maeneo tumepambana wenyewe lakini hatuwezi. Yako maeneo ambayo watu kwa sababu ya kukosa uwezo leo hii mambo yao yameharibika. Haleluya, haleluya. Hana uwezo yule, Na uwezo huu sijui unauelewa. Nikuuliza watu wawili watatu hapa, kila mmoja anaweza akasema uwezo huu anauelewaje?
Haleluya. Usifikiri uwezo kwenye mambo ya fedha. Kuna watu vyakula vya chakula cha ndoa kinapikwa lakini hakiliki, hakuna uwezo. Hakuna uwezo kunyanyua kijiko, lakini leo Bwana anasema madamu upo hapa, chakula kinakwenda kulika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nakwambia hivi,
Ule uwezo usiokuwepo. Haleluya. Mimi sijisikii kula chakula. Mungu anasema kuanzia sasa hautojisikia kutokula chakula, lazima kilike. Kitapikwa na wewe utakula katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Maji yakichemka maana yake yatapoa, yatanyweka. Bwana Yesu Masia, sema leo, kuanzia leo nitapokea uwezo kwenye maeneo ambayo sina uwezo. Hata wakunywa maji kukata kiu, kuna watu wana kiu kweli hapa, lakini leo Bwana anakwenda kuweka uwezo, uwezo, uwezo kwenye kila maeneo. Haleluya. Nazungumza kwa herufi kubwa unielewe. Leo chakula iwe ni biriani italiwa kwa asiyekuwa na uwezo. Baba yupo hapa, hayupo, rika pasakaroa, Bwana atakwenda huko huko, atakwenda kunyanyua mambo yaliyolala na atakwenda kukaa sawa sawa. Utakwenda kupokea uwezo. Wewe mama, mambo yaliyopoa Bwana anakwenda kuyachemsha tena. Ribo sandabosika rabosika rabosika, maana yake atakwenda kuwezekana. Leo kisima kinatibuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Haya mambo yapo, na ukiona Bwana anayeongelea yapo. Mtu anakuja anakuambia mchungaji naumwa hapa, lakini Bwana anasema lakini huyu ana uwezo. Anasema anaumwa kichwa lakini hana uwezo. Baba anakuja amebeba jogoo, kabeba mchele, kabeba matunda pale, mama mama mama, pika hapo, pika hapo. Leo nataka tule tushibe, halafu tupange safari twende kidogo Mwanza pale nani. Lakini mama anasema nitapika, lakini mimi sina uwezo. Leo unapokea uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Upige makofi, utaki kupiga, lakini Bwana kama anazungumza hilo tatizo lipo, leo utabeba uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana wako wanaume waliozimia moyo kwa sababu mama hana uwezo. Wako wanaume wamezimia moyo kwa sababu baba hana uwezo. Leo nasema natembelea kwenye ndoa hiyo, leo Bwana anakwenda kukupa uwezo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Huyu ndio Roho wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Inawezekana, sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Kama mimea imeanza kusinyaa, na amuru mvua ya baraka ianze kunyesha, yaliyosinyaa sasa yanaanza kunawiri. Wewe jiandae sasa, leo upo uwezo wa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na kama umeme umezima, umekatika, Mungu anakwenda kuwasha luku ya kwako itakuwa ya moja kwa moja, hakuna kukauka luku katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo, Mungu akupe uwezo.
Natengeneza uwezo. Watu wamezimia moyo, kanisa linalia, wababa wanalia, wamama wanalia. Unaona wanaendesha magari wengine, lakini hakuna uwezo. Uwezo wa kununua magari yupo, lakini uwezo wa kufanya mambo mengine haupo. Leo unapokea uwezo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nasema hivi, hata kama ni jambo ambalo limesababisha mtofautiane, Mungu anakupa uwezo leo, na yule baba anapewa uwezo leo. Libosa ndabasika, leo chakula kitalika na kitalika katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Uwezo huo ndio sababu leo Bwana amezungumza hili jambo na mashaka na maombi ya asubuhi. Naweza kujikuta mwenyewe watu wamepewa uwezo. Haleluya. Watu wamepewa nini? Uwezo. Sema watu wamepewa nini? Uwezo. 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 Oh, uwezo. Uwezo.
Wa magari, pokea uwezo wa afya katika jina la Yesu Kristo, sema amen.
Wewe unaomba magari wakati uwezo mwingine huna. Gari unaliendeshaje wakati hakuna uwezo kwenye hayo maeneo mengine?
Pata gari hapa na uwezo upo wa mambo mengine. Manake kama ni mwanamke uonekane mwanamke wa shoka, mwanaume uonekane mwanaume wa shoka, usionekane mwanaume suruale, yani uonekane mtu ambaye ni pande mwenye uwezo katika jina la Yesu. Sema amen.
Unaniangalia mbona kimashaka?
Pokea nini? Uwezo. Kwa maana shetani ameelewa hili jambo, amecheza mpaka kwenye hiyo taasisi, anawaondolea watu uwezo wa kuyamiliki mambo ambayo Mungu ameruhusu tuyamiliki na tuyatawale, ili ya kwamba mambo yavurugike kwa wanandoa. Lakini Bwana anasema mchana wa leo kuna mtu hapa unakwenda kupewa uwezo. Rika pasandabosika rabosika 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 randabosika, unapewa uwezo na utakuja kusema nilipokea uwezo na mambo yalikuwa kama tuko kwenye uwanja wa furahisha Mwanza,
Kwa sababu Bwana amekupa uwezo. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani, unanionaje? Unasemaje? Mwambie unakwenda kupewa uwezo kwenye kila eneo.
Yeye anasema mimi nitakupa uwezo.
Muulize jirani yako, wewe unataka upewe uwezo kwenye eneo gani? Kuna watu wamebeba siri hapa. Na ukiona kama Mungu anaingilia kesi hii, maana yake ujue liko jambo, hakuna uwezo. Watu wanaamka wamenuniana, hakuna uwezo. Lakini Bwana anataka yaliyoshindikana upewe nini? Uwezo. Uwezo wa kuendesha gari mama, pokea. Uwezo wa kuendesha bajaji, pokea. Kama ni pikipiki, pokea. Kama ni daladala, pokea. Yaani wewe unapoweza, pokea. Ndio maana leo ukiona daladala anakuja sana kwako, chunga sana. Daladala katumwa mara nyanya, nyanya za 200 katumwa daladala, lete nyanya. Ribo sandabasika rabosika, anza kujiuliza mahali hapa. Ninataka watu wa mahali hapa wapokee uwezo. Hakuna daladala atakayetumwa nyanya na mke wako, hakuna atakayekatiza. Kwa nini wanaangalia madaladala? Kwa sababu wanaona wana uwezo wa kupandisha milima na mabonde, akimbeba hawashuki. Manake hauna uwezo. Nataka upokee uwezo, na Bwana anaisema beba uwezo katika jina la Yesu Kristo. Hujanielewa wewe, ungeelewa ungeshauti haleluya, sema amen. Uwezo kwenye hilo eneo, manake ubebe uwezo.
Mungu akupe uwezo kwenye yale unayoyahitaji. Mungu akupe uwezo kwenye yale ambayo unataka. Mungu akutengenezee uwezo wa kifedha. Mungu akutengenezee uwezo kutoka kwenye fedha ulizonazo kwenda kwenye hatua nyingine. Mungu akutengenezee uwezo wa kukutana na watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako. Mungu akutengenezee uwezo wa kuanza kuyaona mambo kwa namna nyingine. Mungu akupe uwezo wa kufanya zaidi na zaidi. Mungu akupe uwezo. Hakuna yoyote atakayepambana na wewe atakupata, kwa sababu Mungu amekupa uwezo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Haleluya. Sikiliza nikwambie, mabondia wanapopambana wanapambana hivi, manake mpaka apatikane mshindi, lakini nakwambia hivi, utacheza mechi zote, hakuna atakayefunga, wote mtatoka draw, manake mambo yatakwenda sawa sawa. Pokea uwezo wa kuyamaliza mambo katika jina la Yesu Kristo. Hautochoka kwa kupigwa ngumi moja umelala chali chini, lakini utapambana mpaka zoezi litamalizika na ushindi utapatikana katika jina la nani? La Yesu Kristo. Kwenye maisha ya kwako pambana mpaka mwisho. Kwenye chochote unaifanya pambana mpaka mwisho. Kwenye masomo pambana, pokea uwezo kwenye elimu, pokea uwezo kwenye chochote unachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Sema
amen.
Kuna watu wanajifanya umelala. Unalala nini? Pokea uwezo. Pengine migogoro hiyo kwa sababu ya uwezo hakuna, alafu unajifanya kulala. Pokea uwezo. Sema Mungu, leo napokea uwezo. Kwa sababu Bwana umeniona kwenye hilo eneo. Kwenye maombi niko fiti, lakini kuna eneo pokea uwezo. Mtu ana imani hivi. Tunaongelea uwezo, utapitwa na malaika wa uwezo. Bwana apewe sana. Pokea nini? Uwezo. Uwezo Huu tunapokuwa nao, mimi sijajua, lakini kila mmoja ana maeneo. Napozungumzia uwezo, kuna maeneo ambayo Mungu atakugusa kwenye ile eneo. Yeye anasema ninawapa uwezo, ninawapa uwezo. Manake una uwezo fulani, lakini kuna uwezo ambao Mungu anautaka tuwe nao. Kwenye kile unachokifanya upokee uwezo. Kwenye nafasi ulionayo uwe na uwezo. Kama ni mama uwe na uwezo kwenye hiyo ndoa. Ni baba uwe na uwezo kwenye hiyo ndoa. Kwenye mambo ya kifedha uwe na uwezo. Anasema nawapa uwezo. Unaamini uwezo kwenye eneo gani? Na Mungu anataka uanze kuingia kwenye hilo eneo, mwambie Mungu nipe uwezo kwenye hilo eneo. Usiache kuomba mpaka uone vitu vimetokea. Haleluya. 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 Kuna watu mnapokea uwezo leo. Iwe ni kifedha unapokea, utapata fedha unayedai utakwenda kupata. Ribosaka uliye dhaifu utapokea uwezo, kwa sababu Bwana anakupa uwezo. Na taarifa yako Bwana pesa sana. Wakati mambo mengine unayangoja, kuna vitu vingine Mungu anaviondoa haraka haraka. Mungu anakupa uwezo wa mambo. Yaani leo utatoka hapa, uliingia uwezo, kuna mambo utakwenda kuyaweza. Haleluya, utakwenda kuyaweza. Utakwenda kuyaweza. Utakwenda kuyaweza. Utakwenda kuyaweza. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema nakwenda kuyaweza katika jina la nani? La Yesu Kristo. Kumuongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Yaani kumbe mimi Emmanuel, alafu yeye Mungu anasema mimi nawapa nguvu wasiokuwa na uwezo. Mungu, sina uwezo wa kujenga nyumba, sina uwezo wa kumalizia nyumba yangu, sina uwezo wa kufanya 1 2 3. Lakini sasa kumbe leo natoka anasema yeye hunipa nguvu, huniongezea uwezo. Sasa unaanza kumwambia Bwana, nipe uwezo wa kumaliza jambo hili. Kwa nini? Manake jambo linaposimama umekosekana uwezo wa kufanya lile jambo. Na hata kama unapata kipato, manake hakitoshelezi kuyaendeleza yale mambo mengine, ila kinakidhi kufanya mambo mengine, na ndio maana mambo mengine yamesimama. Sasa Mungu anaposema nakupa uwezo, anakupa uwezo wa kuyamaliza yote yaliyoko mbele yako, lakini wakati huo mambo mengine yanaenda sawa. Kuna watu wana uwezo wa kuyamaliza mambo mengine, lakini kuna mambo mengine hajakaa sawa. Leo Mungu anatupa full package ya uwezo kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen. Watoto watachekelea, watakula, watashiba, mama atafurahia na baba atafurahia, na mipango ya familia itakwenda, kwa sababu Bwana amekupa uwezo. Uwezo wa masomo wanaohitaji kwenye hilo eneo, na wapa uwezo wa watu kuonekana ili waolewe, kwa sababu kuna wengine wamefichwa. Na wapa uwezo wa watu kukaa kwenye ndoa bila kutoka. Na wapa uwezo wa watu kumaliza safari zao. Yeye anawapa uwezo. Kama kuna kitu cha kuomba na kusimamia ili andiko, mwambie Bwana nipe nguvu nisizimie moyo, Bwana nipe uwezo. Na ndio maana matajiri walio wengi anakula hasara ya milioni 200, lakini bado hajazimia moyo, anawekeza milioni 300 kwenye jambo lile lile alilozimia, jambo lile lile limpa hasara. Kwa nini? Wana mioyo ya kutokukata tamaa, wana mioyo ya kutokuzimia. Na leo Bwana akupe moyo wa kutokuzimia jambo lilo unapolianzisha, hata kama linashindikana, fanya tena, fanya tena mpaka litawezekana. Paulo akasema, nilianza safari ya kwanza, shetani akanizuia, ya pili akanizuia, lakini sikuzimia moyo, na leo hii nimefika kuwaona. Lakini nawaeleza kwamba shetani alinizuia, na mimi nakuambia hivi, mahali popote atakapokuzuia, nguvu ya kutokuzimia iwepo ndani yako, ya kutokuzimia iwepo ndani yako. Fanya na fanya, na Mungu anakwenda kukuinua katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ukiwekeza mtaji wa shilingi 10,000, umekula hasara, umepata 8,500, unasema hiyo biashara sifanyi kabisa, shoga yangu, kwani nimekula hasara buku na je?
Watu wanakula hasara ya mabilioni ya fedha, lakini wanasema hakuna mwanaume hapa, ni kupambana. Amekula 200, anaweka 400, anasema naweka tena hiyo 400. Kwa nini? Ninaamini. Alafu anapotupia ile 400 unashangaa, ndio hapa anachomoka. Lakini kama angezimia angesema no, siweki 200, narudi kufanya biashara ya milioni 5, 200 tena hakuna. Watu hawaogopi. Kwa nini? Wana mioyo ya kutokuzimia katika jina la nani? La Yesu Kristo. Waulize walioko kwenye machimbo, wana miaka 10 anachimba, anapataga tu kidogo kidogo tu, lakini hajazimia, anaamini ipo siku moja nitatoboa. Na sisi leo, mchana wa leo, kuna Mungu anawaekea watu mioyo ya kutokuzimia mpaka siku ambapo dunia utakwenda kuishangaza. Zile ndoto zako na mambo yako yatakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo. Wanaokuzimisha moyo libosaka leo hii, Bwana akawapiga upofu, Bwana akawapunguzie uwezo ndani yako, na Mungu akupe uwezo wa kuweza kusonga mbele.
Yesu akamuona Yuda ni miongoni mwa mtu ambaye atafanyaje, atamsaliti. Lakini akasema Yuda, wewe utamsaliti. Lakini akumuondolea uwezo wa kuperform. Akamwambia Petro, wewe utanikana. Lakini ule uwezo wake wa kufanya uliendelea. Sikiliza nikwambie, hata kama maumivu utayapata, hata kama kuna changamoto utakuwa, Mungu anakwenda kuachilia uwezo leo ambao utakufanya utuzimie. Kuna watu wanaitwa begi kichwani. Sema begi kichwani. Begi kichwani. Umenipiga kofi, kwani kwetu nimeua? Nimeua, kashazimia moyo. Anaenda kwao, anamkuta baba, vipi binti yetu, nimekuja. Yule mwanaume kanipiga kofi. Baba yake na mama yake wanakuta wanatoka chumbani wenyewe umefinyana. Umefinyana nini? Kesi aliyopigiwa kule na mume wake ndio hiyo hiyo kesi ya mama yake. Wanashindwa kuongea na sisi hapa tumefinyana mtoto wetu. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia hautozimia moyo kwenye eneo lolote. Umeelewa vizuri? Manake kwenye ile ndoa unakoma. Unajua kuna wakati mwingine unapushiwa kimadawa toka ili siku ingie. Alafu unabeba begi kichwani. Na ukishabeba mwenzako ndo anatia amesema apiga vipi yule mpuzi ameshaondoka. Ameondoka, nakuja sasa hivi. Unakuta mtu ameshabeba. Hakuna mtu kuzimia moyo. Hakuna mtu kuzimia moyo. Hakuna mtu kuzimia moyo. Hakuna mtu kuzimia moyo. Hata sisi wanaume tupo. Unajua mwanamke ameshanichanganya. Unajua siku moja nitakuacha. Mwanamke ameshanichezea. Mimi fighter, I'm a fighter. Maisha mbele kwa mbele. Naeka jinsi zangu mbili, shauri zako. Wanaume niliona wanaondoka, wanakimbia wake zao. Yeye unamkimbia mwanamke, akimbia anasema I'm a fighter. Mbele kwa mbele.
Huyo anaondoka, hakuna mtu kuzimia moyo. Niko pale pale katika jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya. Huo hata nyumba ngapi huku umejenga, imefikia nyumba renta, kakuchanganya mwanamke ukisema I'm a fighter, anaondoka na kuachana hilo jumba. Tumezaa naye mtoto mmoja ya mwanangu hiyo, anaenda tena huko anajenga, amefikisha kwenye kuweka manani madirisha hapo, madirisha ameweka, ameshachanganya, anasema na wewe ni kuzalisha au mapacha kawa nao, hiyo ndio nyumba yenu. Hiyo wanangu nyumba yenu, I'm a fighter. Anaondoka tena. Anaenda tena, wewe utamaliza lini wewe? Hiyo tunaikataa katika Yesu Kristo. Sema chochote kinachomchanganya mke wangu ili anichanganye, mimi leo nakilalua, sitozimia katika jina la Yesu. Manake wanaume wangu nitakomaa pale pale mpaka vitu vieleweke.
Hata sisi tunaondoka. Umechanganywa. Tena kuna kitu ambacho mwanaume anapenda kama nimekuelewa. Nimekuelewa bana mke wangu.
Wanaume hawapendi makelele, akisema ameelewa, ameelewa. Anasema huyu mwanamke mbona ananichanganya? Yaani unajua kuna viumbe kama sisi makelele kelele. Anasema huyu mimi bora niondoke. Leo wanaume wa hapa hatuzimii ribo sandabosika. Na kama mama ni mbele mbele mbele, unamwambia Bwana weka nguvu kwenye kinywa hicho, kinyamaze katika jina la Yesu Kristo. Manake awe mtulivu katika jina la nani? La Yesu Kristo.
Awe kama Radio Maria. Sio kama Radio nani TBC. Jioni kiingia nasema hivi narudi kwa yule mwanamke. Huyo anaongea. Siku kichwa kikiwa kinauma. Unajua kuna wanaume kichwa kinagonga hivi anasema Mungu kiendelee kugonga wiki nzima. Yaani anatamani kichwa kigonge sababu kichwa kikiwa kinagonga amani inakwenda.
Na sisi wanaume hatutozimia kubeba mabegi, fanyaje? Kuondoka.
Haleluya. Hatutafanyaje? Hatutazimia. Haleluya. Ni ajenda si yasema hivi, nimezaa ngapi? Watatu. Watoto hawa. Lakini hata mimi mbona mimi mwenyewe nilitelekezwa na wazazi wangu. Na mimi niwatelekeze tu hapo. Kwani mimi nilikuwa utajijua wapi? Kuna watu wanaacha, anasema na mimi niliwahi kutelekezwa. Na mimi niliwahi kukua kina na nyota kuwa hivyo na mama yangu anaondoka. Kwa nini amesumbuliwa? Mimi leo ninavyokuambia, tunavyoongea hivi, uko hapa lakini baba ndo ana wazo hilo la kukuacha. Ana wazo hilo la kuondoka. Anasema acha tu niondoke. Kwa sababu wakati mwingine tunapita kwenye misuguano fulani fulani hivi. Shetani anazimisha mioyo, wanabaki tu ni watu ambao wanaishi lakini mioyo iliyozimia. Je, kukuta hata mke na mume, mke kakaa hapa, alafu baba unaweza kukuta kakaa hapo kajishikia shavu hivi. Hawana ushirikiano. Yaani kila mmoja anapozila, hawana ushirikiano. Kama vile walilazimishwa kwamba hiki ni kifungo, wanatumikia gereza kwa miaka kadhaa, baadaye wakimaliza watoke. Haleluya. Watoke sehemu hakuna furaha. Leo kikipigwa filimbi wanandoa na watu gani? Kwamba unaulizwa kwa moyo wako kabisa kabisa kwamba Bwana, msamaha umetokea, mimi ni Mungu, naamua kidogo kuwapa kidogo kama kidogo wanandoa kidogo kuona kwamba kama unaweza kuendelea na hiyo ndoa ubaki na mke wako. Kwa hiyo umepanga foleni, unaambiwa umepanga hivi. Manake huyu sasa let's say ndio mke wangu. Kwamba huyo ni mke wako. Kama uko tayari kuendelea naye, kwa hiyo unaweza ukaenda ukamshika mkono na mkaondoka. Kama hauko tayari, nyuma yake hapo kuna machaguo kama matatu. Kwa hiyo unaangalia kwamba hayo machaguo Bwana pesa sana. Unajua Mungu analizee, si ndio? Sawa? Kama watu wana stoko za bidhaa, Mungu unaambiwaje? Bwana, huyo ndio bibie, ndio. Miaka mingapi? 10, ndio. Sasa bibie, tunaanza na wewe. Mwanaume aliyoko mbele yako si mume wako, ndio. Ndio. Haya. Ruhusa, Mungu nimeruhusu. Kama unaweza kuendelea naye, kamshike mkono uendelee naye. Kama huwezi, sema kabisa siwezi. Mungu, kwanza nakushukuru kabisa. Nilikuwa naingoja hii siku, huyu baba huyu nisimalize tu muda wangu. Kwa kweli siko naye tayari. Nimeshafanya chaguo langu, yule kule wa nyuma. Kama ananikubali naye tu aseme. Mwanaume naye akiuliza anasema Mungu kama alivyosema kwenye kinywa chake. Kwanza nashukuru sana kwa sababu nilikuwa natarajia aseme hivyo. Na mimi mwenyewe nimeshamchoka. Wa kwangu yule kule watatu. Naenda kwa huyu tulianzishe mama. Mama naye anasema sawa sawa, na mimi ile nilikuwa naye ameshanichosha. Kwa hiyo watu watabadilika. Kwa nini? Kuna vitu shetani anaviachilia hivi kwa sababu anatengeneza vitu fulani, tunazimia, tunachokana. Mwanzo tulikuwa tunaitana majina mazuri baby, mnasindikizana, mnasindikizana, mnasindikizana mpaka mnarudishana. Unamsindikiza mtu nani wapi? Mwatulole. Mnafikishana Mwatulole, mnarudishana tena Kivukoni. Yaani mnaisha. Lakini unakuja kushangaa ghafla inatoweka. Kwa nini inatoweka? Shetani kaingilia kati. Leo kila mioyo wanandoa iliyozimia, leo Bwana anaiwekea nguvu, hautozimia kwenye hilo eneo, na yale majina mkaitane tena, mkafanye yale ambayo yanawahusu, mtoane hata out, tuna Lake View hapo kwa waletu, nendeni pale mkapunge upepo. Inawezekana tu, hata kama sio mpaka mwende leni huko, si mwende wapi, fanyeni tu hata pale mtoko. Ikishindikana hata pale sokoni, nendeni mkaemee ndizi, mrudi nyumbani, ndio mmetoka, kwa sababu inawezekana. Sema amen. Sema mimi leo, mimi leo, mimi leo, leo hii, leo hii, leo hii, Bwana naomba uwezo ndani wa kumpenda tu huyo niliye naye, maana ndiye wangu. Mbao mbao, lakini nipende tu yule. Haleluya. Yaani hivyo hivyo, hakuna namna. Kwa sababu ukisema sasa tunatafuta namna ni kumchukiza Bwana, anasema anachukia nini? Kuachana. Umeelewa vizuri? Hakuna namna. Kama kuna maombi ya kufunga na kuomba, basi kufunga tu kwamba Baba nisaidie huyo mama nimpende tu. Nimpende tu, nimpende tu, nimpende. Mwisho wa siku naanza kumwambia nini?
Hivi tuna miaka mingapi? Kadhaa. Sasa twende tu hata hapo sisi tutamani tukanywe soda. Mnashikana hivyo, mnaanza kidogo kidogo. Mnashikana. Kuna wengine akishikwa hivyo anaambia hebu niache na wewe. Unashika nini wewe? Maana anashangaa. Ana miaka kadhaa hajawahi kushikwa. Niache. Haleluya. Mimi nawafurahisha hata watoto wangu. Kuna wakati mwingine mtoto wangu nambebaga namweka miguu naambia, "Oh, bebeleza. Mwanangu, nyama." Wakina ndio wanacheka. Haleluya. Unabidi upende hivyo hivyo, hakuna namna. Yaani ni kumwambia Bwana nabidi nifanyaje? Nipende. Na mimi leo nakutangazia wanandoa wote tulioko humu, tuanze kuishi maisha yale ya girlfriend na boyfriend. Unajua yana raha sana. Katika jina la Yesu Kristo. Shetani ameipokonya hiyo, lakini tunaiomba irejee sasa. Mungu aweke uwezo katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Ulize jirani yako, imeenda wapi ile? Eti imeenda wapi? Akikukosa labda kama uko toilet anatuma message. Baby uko wapi? Niko sehemu ambayo huwezi ukatoa sauti kwamba nipo huku. Sema leo yaliyopotea kwenye maisha yetu, ile nguvu ya upendo ya awali shetani aliyoichukua, leo Bwana tupe uwezo wa hiyo nguvu tukawe nayo tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kaa hapo, hata wakati mwingine unamsaidia mama unafua. Mimi hivi ni wiki hii nimekaa pale nyumbani nikasema mama leo tulia. Nikamkuta pale anafua, nikamwambia tulia leo jikoni naingia mwenyewe. Nikapika pale msosi. Nikamwambia mama tulia leo unakula nini? Pishi lao. Watu wanapita pale wanasema mchungaji anapika huyo, mchungaji anapika huyo. Kama hii mambo hamyajui nyinyi. Kuna vitu vingine bwana vinatengenezwa. Ah, ndio hakuna mimi nitapenda nani ndio huyu huyu. Nikaanza kupika pale ubwabwa, alafu naambia kina wakina Abigail leo mnakula cha baba eh? Eh, tunakula cha baba. Nikapika pale. Kama mama kaa tu hapo. Haleluya. Alafu nikamsikiliza wakati anakula. Mimi nilikuwa natarajia niambie bwana umepika vizuri, kama vipi? Nimepika vibaya. Maana nilikuwa natarajia nisikie angalau mume wangu umepika vizuri. Kwa mama bwana umetulia, anasema msosi mtamu mpaka nasahau kufanyaje? Kushukuru. Haleluya. Haleluya. Tuonyeshe hivyo. Kwa nini kuna vitu tumeibiwa? Kwani inashindikana? Mimi ukinikuta nafua nguo nyumbani usianze kusema nini. Ah. Kwa hiyo vizuri, nimeingia kwenye majukumu, ni sehemu ya kuonyesha nampenda niliye naye. Sawa? Sawa. Fanya hivyo. Sasa anafurishwa. Anafurishwa, kwani nani yangu huyu? Haleluya. Ni nani yangu? Si mke wangu. Sawa. Kwa hiyo tuweke ile hali, tukiweka hiyo hali vitu vitakaa sawa. Sema leo kila uwezo uliopotea ndani yangu shetani aliyochukua, leo mchana wa leo utarejea. Mtu akikuona umebeba mtoto wako mgongoni, mimi nawabebaga. Umebeba zako hivi mgongoni. Nikubebe mwanangu eti? Eti. Umebeba zako hivi. Mimi nafungaga na kitenge. Hujai tu hapa kunifua. Mtu anasema ai, anabebeshwa na nani? Mke wake anambebesha mtoto huyo baba. Hii. Swali mimi nikuulize wewe unasema anabebeshwa. Kwani huyu mtoto wa nani? Wa Masanja. Wa Masanja. Sio kwa. Sasa kumbeba mimi na matatizo gani kimbeba? Hata siku nikija nimebeba mgongoni na ubiri naye nafundisha. Wewe haya si wa kwa. Si wa kwa. Hii sasa tusulizane, kuna mambo mengine tusulizane ndugu yangu. Kila mmoja ana play part yake. Umeelewa vizuri? Kila mmoja anafanyaje? Ana play part yake. Maana ni mwanangu huyu. Bwana pesi kwa sana. Ni mwanangu. Ni sehemu ya kuonyesha. Wakati mwingine mama pale anafua, jichanganye naye kwenye beseni kapa, hivi mke wangu vipi? Anaanza kupiga story sasa, unajua kipindi kile bwana anakuona bwana. Yaani bwana kana jiuliza singa kupataje. Maisha ndio yanaenda, ndio mnafurahia. Uwezo mwingine ni furaha. Huwezi kununua gari kama hakuna furaha ndani. Vitu vingine baraka sije ni ile furaha ya ndani ndio nayo inaanza kutengeneza uwezo ndani. Mama leo unapika mimi nitaunga maharage. Wewe utapika mchele hapo. Majiko mawili yamekaa pale. Wakipita wanasema hivi yule ni kaka na dada yake au?
Ni mke na mume kweli. Nini? Mungu amerudisha ule uwezo. Haleluya. Sema leo kila uwezo uliopotea ndani yangu Bwana rejesha katika jina la Yesu Kristo. Na ile ndoa yoyote ile, iwe kwa ndugu zangu, mahali popote iliyopoteza uwezo ya wanandoa, leo kwa maombi haya inabeba uwezo katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine tuanze kutengeneza mambo ya nyumbani mwetu, na ndio maana Ezekiel akaambia tengeneza mambo ya nini? Tengeneza mambo ya nini? Ya nyumbani mwako kwanza. Amani ikishakuwepo, tutaanza kuona vitu vingine vinaanza kutokea kwa sababu ya ile amani. Tunaweza tukawa tunaomba hapa tupate matokeo kwa sababu tukiingia ndani hakuna upendo. Upendo ukiwepo, hata mkiwa kwenye shuka moja, mwingine akachafua hali ya hewa, unamwambia lakini na wewe baby, unaona yaani ile kawaida. Kwa nini? Kuna kaupendo. Naomba aisee, kwa kweli na wewe. Sasa unajua bwana chakula cha leo bwana. Basi sawa. Tunani shuka linatoka. Maisha yanaendelea. Lakini hakuna upendo. Kipepsi ta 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 ta. Watu hii wajirani vipi? Vipi? Kesi mnaenda kwa balozi kuamriwa, mnaulizwa kesi ni nini? Mnaangaliana. Aseme yeye. Kwa sababu haina kichwa wala miguu. Aseme yeye, si ndio amekuja, aseme yeye. Aseme yeye. Aseme yeye eti oh tuli aseme yeye tuli, yani balozi basi tu, yani basi tu tuyaache tu, najua. Mnaona aibu. Haleluya. Mlipigania nini? Aibu jambo yeye kulitaja. Lakini kama kuna upendo unasiri mambo. Lakini damu. Hiki cha kwako kikali. Kisawa. Hapo bwana. Tunaendelea. Mnapiga stori pale, maisha yanaendelea. Kwa nini? Haleluya. Si mnaelewa vizuri? Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya yule nini? Upendo uliomo ndani. Lakini kama hakuna, timbwili lake ni la hatari. Sasa tunataka tumwambie Bwana, Bwana ule upendo. Sababu naona ili tubebe uwezo ukweli, nasikia humu ndani, ili tubebe uwezo lazima majumbani mwetu amani iwepo. Kwa sababu Bwana anasema hufanya kituo kwa wale wamchao. Hivi Mungu atafanya kituo kwenye mahali ambapo pana magasia? Hawezi kufanya kituo mahali ambapo pana magasia. Kwanza lazima anaitwa baba na mama wawe kitu kimoja, ili malaika wa Bwana wafanye kituo. Jipeleleze wewe kwako, malaika wana uwezo wa kufanya kituo, ili Bwana sasa leo mchana wa leo akageuze ule udhaifu kuwa baraka, ageuze zile changamoto kuzigeuza kuwa baraka. Kwanza lazima kuwe na amani. Sawa, tumwambie Bwana atupe uwezo ndani yetu na maisha yetu yakawe ni mazuri, ambayo changamoto haziko nini ndani yetu. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Simama tena tukaombe, tumwambie Bwana.